Kundi hili la wahitimu limezindua Tanzania China Alumni Association, chama kinacholenga kuwaunganisha wataalamu hao ili kuchangia maendeleo ya nchi kwa weledi, ubunifu na uzoefu waliopata wakiwa nchini. Mwenyekiti wa chama hicho anasema hatua hii ni daraja.
Sasa sisi kama China Alumni au CAT tunakuja kufanya, tunakuja kuwa sisi kama ndio directory ambapo tutaweza sasa kuwakusanya watoto waliosoma China na kujua yupo wapi, ana ujuzi gani, anaweza kufanya nini. Kwa hata pale ambapo serikali kuna mradi wote unakuja kufanya, ni rahisi sana sisi kuweza kufanya nini, kuwa recommend kwamba fulani yupo anaweza kitu fulani.
Mmoja wa wahitimu wa China amesema kuwa elimu aliyoipata ina mchango mkubwa hasa katika sekta ya kibiashara, huku akisisitiza kuwa fursa hizo zinapaswa kutumiwa ipasavyo.
Sababu upande wa biashara tuna wanafunzi wengi ambao wameweza kujua mazingira ya biashara ya upande wa wenzetu wa China na pia kujua namna gani ama maeneo gani ya kupata bidhaa zenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hili ni dhahiri ni jambo jema na ambalo linaweza kusaidia sana kwa upande wa biashara.
Wanufaika hao wa elimu ya China wanasema viwanda ni ukombozi.
Kwa sababu kwa sisi ambao tumeishi China na tumesoma China miaka mingi, tunajua Wachina viwanda vyao unaweza kukuta wamefanya production kubwa, lakini kiwanda kinakuwa ni kidogo, tena vingi unakuta viko nyumbani. Kwa hiyo wana zile mashine ndogo ndogo ambazo nyingi wao wanazidisplay kwenye maonyesho ya biashara ya Canton Fair ambayo ni almost sawa na Sabasaba.
Aidha, wameeleza kuwa kuna haja Watanzania wengi zaidi kwenda kusoma China ili kuendana na maendeleo ya kiteknolojia yanayochochea uchumi wa dunia kwa kasi kubwa.
Kuja na vitu ambavyo hata hapa vitu nilivyovisoma China vingine vilikuwa hata havijawa applicable bado kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo haja ya kwenda kusoma na kuja kuleta ile technology hapa bado ni kubwa sana, kwa sababu wenzetu wako mbali mno.
Uzinduzi wa chama hiki si tu unawaunganisha wahitimu wa China bali pia unafungua milango ya ushirikiano wa maarifa, teknolojia na uwekezaji kati ya Tanzania na China. Samiri Mbarak, TBC, Dar es Salaam.